Elekeza vituo vyote vya serikali vinavyotoa huduma za mama na mtoto ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni au simo kununua majokofu kwa ajili ya kuhifadhia mazao ya damu aina ya plasma, blood bank freezer, kila kituo. Kwa hiyo Wizara ya Afya naomba mtoe specification kiwe aina gani, ili sasa tunapoongeza vifaa tiba vya vituo vya afya lazima kuwe na jokofu la kuhifadhia mazao ya damu. Jambo la pili, ninazielekeza hospitali zote 28 za rufaa za mikoa kuanza kutengeneza mazao ya damu ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa plasma kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama. Labda nieleze kwa wananchi, hii damu tunayokusanya muda wake wa kukaa ni siku 45 tu. Damu ina expire baada ya siku 45, haipaswi kutumika. Lakini kuna maendeleo ya teknolojia, ndio maana mmesikia sasa damu, na ndio maana WHO anaanza kutuhimiza nchi kutengeneza mazao ya damu, kwa sababu mazao ya damu plasma yanaweza kukaa mwaka mzima. Kwa hiyo pia niwatake Wizara ya Afya kwenda kuzijengea uwezo hospitali hizi, lakini pia shukeni mpaka hospitali za wilaya kuhusu matumizi sahihi ya mazao ya damu. Wajue kwamba dunia sasa hivi imebadilika, unaweza usipate ile damu yenyewe, lakini mazao ya damu yakaweza kukusaidia. Lakini jambo la nne ambalo nataka kulielekeza hapa ni kwa halmashauri zote 184 nchini kutenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya shughuli za kuhamasisha na kukusanya damu. Sasa hivi hakuna tena kisingizio. Kwa hiyo tunazitaka kila halmashauri kwenye bajeti zao za afya kuhakikisha kuna kifungu kwa ajili ya shughuli za kuhamasisha na kukusanya damu.